Oh, haleluya. Nakuletea title hii ili tuwe tunaenda sawa siku ya siku. Naposema nataka kuja kuwa kikosi kazi cha Injili, unajua utakuja kuwa kikosi kazi cha Injili kitu gani? Ndio maana nakuletea msimamo kadha wa kadha, mitazamo kadha wa kadha, the way tulivyo, ili usije ukaja kutusumbua. Tumeweka misimamo kadha wa kadha, siku ipi ipasayo kuabudu. Tumeweka misimamo kadha wa kadha, ni kwa namna gani, tunatazama vipi mwanamke kuhubiri ama kuongoza kanisa. Lakini sasa leo hapa nakuletea msimamo na mtazamo tulionao kwamba kikosi kazi hatuhitaji mtu mwenye wito wa kuhubiri kwa kusoma Biblia, bali yule anayeelezea mafanikio na ustawi wake kimwili na kiroho alivyovipata kwa kufanya kazi za mikono kwa ustadi na kuomba mwenyewe. Kikosi kazi hatuhitaji mtu mwenye wito, mwenye msukumo, mwenye mzigo, mwenye ndoto, aliyeota ndoto, aliyetokewa na Mungu. Hatuhitaji mtu aliyetokewa na Mungu kwamba ahubiri kwa njia ya kusoma Biblia. Naongea lugha gumu hapo, utanielewa. Utanielewa tu, utanielewa. Utanielewa, na hata usiponielewa, hii sio kwa ajili ya wote na pamoja na wewe, ni kwa ajili ya wale tu ambao wamekusudiwa ama ndani yao wanajiona wao ni simba pamoja nasi. Wao ni simba, wao ni mijitu pamoja nasi. Ile mijitu, mwanamke si mwanamke, mwanaume si mwanaume. Ukimweka kuwa mzee wa kanisa hafiti. Unajaribu mpe cheo hiki ili akae kanisani asiwaangalie kikosi kazi, unaona hafiti, bado macho yake yako kikosi kazi. Unajaribu kumpa mwenyekiti wa kwaya, mwenyekiti wa kina mama, bado hafiti. Anaangalia mimi nahisi mimi ni kikosi kazi ambako sitapewa cheo, lakini roho yangu ni ya ujitu, ni ya usimba. Hao ndio waliolengwa. We mwingine utaishia kutukana tu, lakini kuna watu wamelengwa kwa matangazo haya na maelezo haya. Kikosi kazi hatuamini mtu mwenye wito wa kuhubiri kwa kusoma Biblia. Hatuamini kwa mtu mwenye mzigo anayewahurumia watu wasitende dhambi, ametokewa na Mungu, yani amefunga siku 80, wanadamu watoke dhambini, wanateseka na magonjwa. Hatuhitaji mwenye wito huo, hatukutaki kabisa. Hamuna kipawa cha uimbaji, yani kipawa hiki inatakiwa uimbe watu wakombolewa, hatukutaki. Tunataka mtu ambaye utakuja kuelezea mafanikio na ustawi wako wa kimwili na kiroho, kimwili na kiakili, ulivyovipata kwa kufanya kazi za mikono kwa ustadi na kwa kuomba mwenyewe. Maombi unaomba mwenyewe, sio umetabiriwa. Ni wewe mwenyewe unavitafuta. Unaomba mwenyewe, unafanya ibada mwenyewe, unapiga kazi mwenyewe. Kikosi kazi nataka mtu wa aina hiyo. Sikia mambo kama matatu hivi. Nihame hapa niende kwenye kipengele kingine, sababu tano zinazofanya mtu atende dhambi ambazo ukimsaidia hizo kwa mifano, ataacha dhambi bila we kuwa mkali, bila we kukaripia. Usitende dhambi, ukitenda dhambi mimi nakaripia dhambi. Mi hapana. Kuna sababu tano zilizofanya watu watende dhambi. Nisipounganisha hapa nitaiweka tofauti, lakini uisikilize vizuri, uisikilize vizuri hiyo kwa uliyekusudiwa. Najua mpaka uliyefika mpaka dakika hii, hata kama umpende vipi Mbarikiwa, bado najua umekusudiwa. Hata kama umpendi vipi Mbarikiwa, bado najua umekusudiwa. Yaani kwa wewe uliyekusudiwa, nina hakika kabisa utasikiliza hii clip na utasikiliza ile nyingine. Sababu mpaka umefika hapa kwa maneno mawili matatu niliyotangulia hapa katikati, bado umepenya, unaendelea kuangalia. Wewe una usimba ndani, wewe ni lijitu, wewe ndio maana unakuta hata upewe cheo cha ukurugenzi, cha uwaziri, cha uzee wa kanisa, cha upate ubunge, upate uchungaji, lakini bado unaishi No, mimi ni zaidi ya hivi, mimi ni zaidi ya ubunge. Sio mpaka uje uwe rais, hata upate rais. Mimi ni zaidi ya hivi, mimi ni jitu. Mimi ni jitu. Wewe jitu nadhani, wewe jitu najua kabisa haya yanakuelewa. Mimi ni kama sio hatima yangu, nataka nije niishi maisha anayohubiri huyu jamaa huyu. Mbona maisha yangu mimi ni kama ni hivyo anavyohubiri huyu jamaa? Ni kweli wewe ni jitu, wewe ni zaidi ya mtu. Wewe si mwanamke, mwanamke si mwanamke hufiti, mwanaume si mwanaume hufiti, kuwa mke wa mtu hufiti, kuwa mume wa mtu hufiti, kuwa mkurugenzi hufiti, kuwa waziri hufiti, kuwa meneja hufiti, kuwa mkuu wa mkoa hufiti, kuwa rais hufiti. Yaani unajikuta kuna nini kama ni zaidi, ni zaidi ya nafasi niliyo nayo. Sema mambo matatu ambayo sisi tunaamini na tunaenda kwayo na tunajua ndivyo tunavyotakiwa kuwa, na yeyote anayekuwa pamoja nasi anatakiwa kuwa na mtazamo huo, kuwa na uelewa huo na kuishi hivyo. Jambo la kwanza, sisi tunajazwa Roho anayetufanya tuwe na bidii ya kazi, ubunifu na ustadi wa kila aina. Kila tunalolifanya tulifanye kwa ustadi. Sisi hatujazwi roho wa kubwabwaja, nitumie lugha hii mbaya kidogo, nafikiri ni bata na kunya. Apapa, apapa, apapa. Hayo mimi siyakataagi hayo. Apapa, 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 utafikiri bata na kunya. Siyakatai, lakini lazima yakulete kwenye ufanisi, kwenye ubora wa kutenda na kuishi. Vinginevyo mliletewa bangi na wazungu ili mzidi kuhangaika tu duniani hapa. Apapa, ukitoka hapo tafadhali nipigie, tafadhali niongezee pesa, naomba nikopee, naomba msaada, tunachangisha fomu ya ujenzi, lisuruali lipana, likiatu limebendi hivi. Apta, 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 akapta, akapakata, akapta. Sisi hatujazi roho aina hiyo. Kikosi kazi hatujazi roho aina hiyo. Umenena hayo unayonena, hujanena, tunataka ufanye kazi kwa ubunifu, kwa bidii, kwa ustadi wa kila aina. Nikusomee Kutoka sura ya 31, ndio roho tunayojazwa huyu ambaye Mungu aliwajaza watu. Nakusomea hata Matendo, hata Agano Jipya. Kutoka sura ya 31 mstari wa 2. Angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri na wa kabila la Yuda. Nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali na kuchora miti na kufanya kazi ya ustadi iwaye yoyote, iwayo yoyote. Nimemjaza roho ili afanye kazi ya ustadi, kazi iwaye yoyote aifanye kwa ustadi. Roho huyo ndo niliyemjaza. Huyu ndo roho tunayepokea sisi. Roho tunayepokea sisi sio wa njaa kali. Tafadhali nipigie. Jamani, tunajenga kanisa, tuchangisheni. Harambee jamani, harambee. Njoni wazinzi, walevi, wazinzi, wanasiasa, njoni mtuchangie. Tumejazwa roho, sisi tuna Roho Mtakatifu. Sisi hatujazwi roho aina hiyo, tunajazwa roho wa kupigana. Unapambana mwenyewe. Kama kuna mtu atatoa chochote, amina. Hajatoa, mambo yanakwenda yanaiva. Na karibu kila anachokifanya kina mvuto. Kila anachokifanya kina mvuto. Ndio maana unaona karibu kila kunapokucha tunajaribu kutafuta njia, yani kwa jinsi gani hata kushuti tutakuwa na shuti kwa ubora. Hata kama kuna vitu naona haviko sawa hapa, haviko sawa, lakini we jua tu, yajayo yanafurahi. Si tuna fight, si tunapambana. Sisi lazima tufanye kwa ubora, tufanye kwa ubora karibu kila kitu. Mtu asipoamini kwa neno, aamini kwa tendo. Kazi kufa na kupona, tunaita karundi konyoka. Kazi kufa na kupona ndio kikosi kazi, kufa na kupona. Kwa hiyo nataka, yani mimi nataka kuja kwa na uchungu wa kuhubiri kile kikosi kazi cha injili cha kuzunguka na spika. Hatuzunguki na spika tu na magari tu hivi. Tunapiga kazi kweli kweli. Ukituona mwezi mmoja mara moja tumeenda mitaani, tumezunguka, tukirudi ni kazi kufa na kupona. Na wakati mwingine hata tunapokuwa huko kuhubiri, huku kuna kazi inaendelea na tunazimonita kweli kweli. Tunazimonita kweli kweli. Ili tunaporudi tusianze tafadhali nipigie, tusianze kukopa kopa hela kwa watu.
Hicho ndio kikosi kazi, kama utataka kuja kujiunga nacho nao kwa uliyekusudiwa, unaona tu kabisa mimi kweli mimi ni hivyo, mimi nimepewa uzee. Kwa sababu hata sehemu kubwa tulio nao sisi wanaojiunga na kikosi kazi ni wale wanaotakiwa kweli kwenye makanisa, wanajaribu kuwavuta wawape uzee wa kanisa, wawape uinjilisti, wawape uchungaji, wawape sisi ndo sisi hatuwavutii kwamba mkija tunakupa uzee, tunakupa uchungaji, lakini akili zao zinasema tu mimi siku moja nitakuwa kikosi kazi. Na wakija nakwambia kaa hapa sasa, anza kufanya kazi kwa bidii, ujitosheleze na uwe uvuli wa wengi kwa mali za kawaida na vitu vya kawaida. Wanasema mimi ndo hivi. Hapewi uzee, hapewi ushemasi, hapewi kuhubiri. Ndio maana vyote vinavyokujaga, mimi na upako wa kuhubiri, kusaidia watu, mimi na kipawa cha uimbaji. Vikija kikosi kazi kitakaa tu wiki moja, ibada moja, kinakuta akijapewa nafasi yoyote, kinasema huyu anapinga huduma za watu. Mimi napinga upumbavu ulioletewa na wazungu, mnaita huduma. Hilo jambo la kwanza. Sisi tunajazwa Roho anayetufanya tuwe na bidii ya kazi, ubunifu na ustadi wa kila aina. Nimekusomea andiko hapo Kutoka 31 mstari wa 2. Agano Jipya walinena kwanza pale, walinena lugha za wanadamu za kueleweka, lakini mbili, ukisikia waliuza viwanja vyao. Waliuza viwanja. Juu walikuwa na viwanja kabla hawajajazwa huyo roho wa kutenda miujiza ya kuponya na kuangusha mapepo. Walikuwa ni watu ambao kazi zao walikuwa wavuvi, walikuwa wakulima, walikuwa na viwanja, walikuwa na magorofa. Hayo hayaji kwa unabii na kutabiriwa na pokea pokea. Hawa watu walikuwa mafaita, walikuwa wapiganaji. Hapakuwa na mtu mhitaji. Hata walipotoa vitu hawakuvipeleka kwa mtume, kwa nabii, kwa mchungaji ale mwenyewe. Walivipeleka waviweke pale wale pamoja. Yameandikwa katika Kumbukumbu 13 pale. Sio tu misadaka unakula wewe peke yako, litumbo liko hivi. Mifungu ya 10 ni peke yako, unajenga lijumba tu lizuri peke yako, magari unanunua mazuri peke yako, unaidanganya hiyo misukule yako, unaambia Bwana atatenda. Unifuatilie kwa nini watu wanatenda dhambi kwenye klipu iliyofuatana na hii. Fuatilie, utanielewa tu. Utanielewa tu. Walijazwa Roho Mtakatifu wakanena kwa roho. Nafikiri walinena wakati miviatu imepinda namna hii, misuruali imepana, mikoti imepauka, ria pa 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 pa, tafikiri bata na kunya. Ili unielewe lazima wakati mwingine nitumie lugha ngumu hizo. Hapta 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 riapdako peke mumeganto repore bebe shamaraba riata pa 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 riango riata. Miskatai hayo, miskatai. Lakini fanya kazi pia kwa ubora. Hizo ndo zionyeshe vile unavyonenaga maruerue yale ndo yanakupa akili ya namna hiyo. We vipi bwana, usinitishe, tusitishane. Kama na wewe sikutisha, achana na channel hii. Hii channel ya vidonge, vidonge vinene vinene bila maji. Wanasikiliza waliojaliwa. Ndio maana unachukia unavyochukia, lakini bado kuna watu wanasikiliza na wanaokoka na wanabadilika. Kikosi kazi ni moja ya jamii yenye utisho kwa wazungu, kwa aliye upande wa shetani ni unstoppable generation, yani haizuiliki. Kadri mateso hatari zinavyozidi ndivyo tunavyostawi, kama Kumbukumbu kama Kutoka 1 sura 12. Kwa kadri walivyoteswa ndivyo walivyozidi na kuenea. Sisi hatari zipo za kila namna, mpaka watu kila wanapokucha, huyu jamaa bado yupo, hajatiwa ndani, huyu jamaa bado yupo, yuko hai. Kwa kadri hatari inavyozidi, na nitiwe ndani kwa hata nitakapotiwa ndani ni mtu tu atajaribu pengine kuzima, lakini sina hatia, sina kosa lolote, na nishasema haki nitaita haki, kosa nitaliita kosa. Pakukosoa, ukitenda mabaya nitakukosoa, ukitenda mazuri nitakusifia. Mimi siko upande wa chama chochote, siko upande wa mtu yoyote, sina urafiki na yoyote, nina urafiki na jema. Ukitenda jema nitakusifia, ukitenda kosa, hata kama jana nilikusifia, nitakukosoa. Kwa hayo, ukitaka kuchukua hatua yoyote juu ya Mbarikiwa, niko Mbeya, niko peupe, simu yangu iko peupe, traki nifuate, napatikana peupe, ila siwezi kuuza. Niko kwa ajili ya hayo duniani. Unanipenda, ongera yako; unanichukia, ni kwa hasara yako. Jambo la pili, kwetu utakatifu ni au kupendeza Mungu kwetu. Jambo la pili, kikosi kazi hatuhitaji mtu mwenye wito wa kuhubiri au mwenye uchungu, mwenye mzigo wa kuhubiri kwa kusoma Biblia.
Nataka asome ustawi wa maisha yake, nataka asome alivyostawi, alivyofanikisha mambo, anavyofanya kwa ustadi, anavyofanya mambo kwa mvuto, asivyokopakopa, asivyoombaomba misaada, anavyosaidia wengine kwa mali na kwa ufahamu. Jambo la pili, kwetu utakatifu au kumpendeza Mungu ni kufanya kazi za kijamii kwa ubora, uaminifu mkubwa, kwa mvuto na kadhalika. Ukisoma katika Luka 2 inayosema Yesu akakuwa akimpendeza Mungu na wanadamu, sio kwamba kila aliyemtuma kaninunulie pombe, kaninunulie sigara, kaniitie mwanamke, kanitongozee kule. Alikwenda kupendeza wanadamu ni kufanya vitu vinavyowavutia wanadamu. Unasikia Yesu alikuwa seremala. Katika Marko 6 pale Yesu alikuwa seremala. Ujua alikuwa seremala mpaka anaitwa seremala, sio alikuwa tu analanda na msumeno anakatakata mbao. Ujua alikuwa anaunda vitu vizuri mpaka anaitwa seremala. Sio kila mwenye msumeno na nyundo tunamuita seremala, isipokuwa anayeunda vitu vizuri. Kina Paulo alikuwa anashona mahema hata baada ya kuwa watumishi. Kina Petro alikuwa wavuvi. Mungu ailiti tu jamaa ambayo limetoka mlimani livivu, nimeenda nimeitwa sasa mimi nataka kwanza kuhubiri. Mimi tapeli tu hiyo. Akina Musa alikuwa analisha ng'ombe miaka 40. Mpaka ng'ombe wanakula miaka 40, unajua jamaa aliko makini kuwalisha ng'ombe hao. Otherwise kwa lokole kama wewe wangekonda makufa. Sema nimeitwa. Kina Daudi alikuwa analisha kondoo, wanawapigania kondoo katika hali ya kawaida, mazingira ya kawaida, kuwaokoa na dubu na simba. Na akina Elisha wamekutwa na jozi za ng'ombe huku wakilima. Nafikiri walilikuta tu jamaa limetapeliwa makanisani na lenyewe nataka litafute pa kufidia. Nina kipawa cha uimbaji, nina CD, nina wimbo. Roho amenitokea, Mungu amenitokea, nianze kuhubiri watu. Kahubiri misukule mwewe. Kahubiri misukule huko. Utahubiri watu gani? Tunakuja na kibiblia umekipakatia namna hii, umekipakatia namna. Mtumishi, nimetokewa na Mungu, nataka nimtumikie Mungu pamoja na wewe. Nani? Situmiki na wewe mimi. Kutumika kwenyewe unakujua wewe. Fuatilia maelezo ninayotoa hapo. Situmiki kwa njia hiyo, wala situmiki na wewe. Njoo hapa ujue jinsi ya kufanya kazi. Kazi zipo, kasoro una Roho Mtakatifu bangi. Ndio maana kazi sizioni. Unataka kazi za juu wakati ninatakiwa uwe mwaminifu kwa madogo. Jambo la tatu, kumtumikia Mungu kwetu ni kufanya mema katika jamii, kuwa mwelekevu katika mema yote na kadhalika. Kumtumikia Mungu ni kile kitendo cha Mungu kukuelekeza, kukutuma, lima hapa, fanya biashara hapa, tenda kwa uaminifu juu ya huyo aliyekutuma hapa, fanya hili vizuri. Mimi nina watoto wanafanyia kazi kwenye maduka mbalimbali na mashine mbalimbali. Hata mabosi wao hawapigi hesabu. Hawapigi hesabu ya ameuza shilingi ngapi, kwa sababu anaona anapata kipato mara mbili mara tano ya alivyokuwa anapiga hesabu alipoajiri wa Pentekosti, wa Assemblies, wazee wa kanisa na mashemasi wa huko walikotoka, misukule misukule huko. Anaona watoto wanapiga kazi kwa bidii, kwa uaminifu na kwa makini, anasema huyo ndio Roho Mtakatifu, huko ndio kumtumikia Bwana. Ukisha kuwa mwaminifu kwenye shughuli za kijamii, huyo mtu baadaye atakusikiliza tukimwambia habari za Mungu. Anajua kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu gani? Unamuonyesha mfano wa ulivyostawi, mfano wa ulivyofanikisha mambo katika maeneo kadha wa kadha. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Naye ni heri mtu afaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Kumbuka nimekwambia, narudia tena na tena kusikiliza klipu hii. Hatukuhitaji mwenye wito, mwenye uchungu wa kuhubiri kwa kusoma Biblia. Tunataka usome au uhubiri mafanikio uliyoyapata baada ya Biblia kukuhekimisha na kukuelekeza na kukupanga. Maranatha.